All protocol observed, eh? Kwa majina ni Jibril Mbati. Nikisema hiyo ya tatu mnaweza nirushia mawe because naitwa Kundu. Yeah, so mimi maswali yangu ni mbili tu. Hii barabara yetu sisi watu wa Mumias, mimi nikisimama hapa my land pia inashika barabara. Nauliza, tumekuwa kama nini kila mwaka electioneering period inatumika kama vifaa. Kila kiongozi akikuja anatuambia hii barabara atatandika. Kila mtu anakuja kila 2020 sijui what tuliambiwa, nikiingia tu hivi hii barabara ni lami. Nikiingia tu hivi hii barabara ni lami. Yaani sisi watu wa Matawa hatuna shida zingine tu, ni barabara tu inaimbwa miaka 15. Mimi nakumbuka nikiwa shule hii barabara ilianza kuimbwa itakuwa lami. Nimekuwa nimeoa, niko na watoto wawili na bibi yangu kuna mtoto mwingine mmoja kwa tumbo, bado kuna barabara haijafanya nini? Ijawekwa. Number two, hii barabara tunataka isikuwe a campaign tool tafadhali. Ifikie all leaders, governor especially. Usimention Matawa Indangalasia Road in your mouth. Toa kabisa because there's nothing unatusaidia. Hiyo barabara you have always, yani sijui umeweka nini kwa Matawa Indangalasia. Every time vile mwingine amesema hapa, you always say imeisha, imeisha. What imeisha nini? Ama to him lami ndio hiyo imeisha. Sasa mimi nataka nitetee wana bodaboda. Hii barabara venye uko hivi, ukienda pale wanaotengeneza bodaboda, mafundi wa bodaboda wanakula pesa sana ya watu wa Matawa Indangalasia. Because kidogo imevunja sijui shock, kidogo imevunja sijui nini, kidogo mtu pikipiki imevunjika. So hii barabara is a health hazard pia kwa watu wa pikipiki. Hata pikipiki ni mingi sana kwa hii barabara, competition iko juu, hata ile pesa kidogo yenye unapata wameenda kutengeneza pikipiki kwa sababu barabara iko mbaya, potholes kila mahali. Sisi kwa bahati nzuri Mungu ametupea tugari kidogo tunaendesha. Mvua ikinyesha hapa, iko siku nilimwagia mama mzazi anatoshana mama yangu maji unknowingly. Yaani nimekanyaga mahali hujui ndio pothole ama hujui ndio. Nikamwagia maji nyingi sana. Yaani ikabidi tumesimamisha gari tuongee. Nikamwambia mama, hata wewe unaona sikujua hiyo shimo iko hapo. Yaani mnamwagia wamama wametushinda umri maji because barabara ni mbaya. Kitu ya tatu, hii barabara I'm talking about the health hazard. Hii barabara vile unaona hivi vumbi imejaa. Na hao wana bodaboda wetu wanakunywa vumbi tangu asubuhi mpaka jioni. Mtu anakuja kwa nyumba, hata bibi hataki kushika hizo nguo kufua kwa sababu yani anafua kila siku na ing'ari because vumbi imewaendea sana. So hii barabara tafadhali tunataka itoe kwa midomo ya viongozi wetu wote wote kabisa. Na mzee wangu ambaye ni Kundu, hii barabara iko kwako. Yaani sijui, unajua Waluhya tuko na shida moja. You know why nimetembea kwa sehemu za Wakikuyu huko. Wakikuyu wanavutanga maendeleo kuja kwao. You cannot find a minister at barabara enda kwake iko na rough road. You can't find. Yani heri waibie wananchi, lakini kwanza ajifaidishe. Sasa my father, I love you so much, you're my dad, eh? But please, vuta hiyo maendeleo ikuje kwako. Vuta hiyo maendeleo ikuje kwako. Au please, au, yani tujaribu sana. Lastly, kitu yote kuja kwa area lazima ifaidishe wananchi wa area. Mimi hapa nasimamia bado wana moram, wale wanauza moram. Hiyo moram vile mnachimba huku, kwanza tuna find out mnachimba huku moram, mnatuachia a very big holes, eh? Yaani mashimo kubwa sana, na hiyo moram inaenda kufanya kazi mahali pengine. Na venye hata mnalipa hiyo moram, yani mnalipa kudhalilisha kabisa, mnailipa yani kama takataka, lakini mnaenda kuitumia. Niambie yani how hiyo ni mzima miguu kama 10 ama yani you pay very yani I don't know. Alafu mnatuachia shimo kubwa sana na mnalima kwa madharau. Yani sijui mnatudharau ama nini. So watu wa moram pia wanalia, ambayo pia moram yao hata kama ni asset haiwasaidii. Tafadhalini. So contractor, mimi nakuomba rudi kazi kama nini, na uache kutupigia stories za kwa Gen Z, tunasema stories za nini? Stories za jaba. Hataki kusikia next week, na ukiuliza next week inakuwa kama next week, na ukiuliza next week after next week inakuwa kama next week. So hiyo story ya next week hataki kusikia. Wewe kuja kwa site, kama leo tutaamua tukufute kazi utoke, utoke, tuachie national government watusaidie.